Mtazamaji wa CMB Bright TV, tumerudi tena kwenye mwendelezo wa simulizi ya maisha ya Mungu juu ya maisha yake ambayo ameweza kuyapitia. Sasa ameweza kuwa star mkubwa sana. Tukianza kule mwanzo alipokuwa mpaka sasa ni hatua kubwa sana ambayo ameweza kuipitia kwenye maisha yake. Sasa ni sehemu ya 18 mwendelezo wa simulizi hii. Jina langu naitwa Robert C. Hii ni CMB Bright TV ya Mungu. Ukaanza sasa kupata usafiri sasa. Private car, maisha yaliendaje sasa hapo ya kimuziki?
Ya maisha nakumbuka yalikuwa yanaenda vizuri na uzuri wakati wote huo nilikuwa naishi kwenye mikono ya watu na nilikuwa naonesha respect pia vizuri kwa kile ambacho walikuwa nakifanya. Kwa wakaendelea kuniencourage, kuniweka vizuri, kunibadilisha. Penye makosa nilikuwa nakosolewa na muda mwingine mtu mpaka anakufokea, labda nikienda kwenye interview naongea vitu ambavyo havipo, mtu anakuambia hukutakiwa kuzungumza hivi. Kwa tukaendelea kujengana, nikajikuta mpaka nakuwa kwenye ile hali ya kuweza kujielezea kitu chochote. Unaona, yes. Lakini nashukuru Mungu, situation ikaendelea hivyo, nikaendelea kufanya kazi zingine, nikaja nikafanya collab ya tatu. Yani collab ya pili ambayo ilikuwa ni wimbo wa tatu, nikafanya na Baraka the Prince.
Baraka the Prince.
Yes, kwa sababu na Barnaba, yes.
baada ya kufanya na Barnaba Classic.
Kaja nikafanya na Baraka the Prince.
Ilikuwaje sasa mpaka ukafanya ngoma na Baraka? Hem, tueleze mchakato wa kukutana na Baraka the Prince. Na kati kipindi kile Baraka the Prince ulikuwa ukimsikia ni wa moto kweli.
Wa moto.
Hem, tupe sasa mchanganuo ulikuwaje mpaka ukaweza kuonana na Baraka the Prince?
Baraka alikuwa ni jirani yangu, tulipokuwa tunaishi, yes, pale nyumba tulikuwa tunaishi, afu apartment tulikuwa nafuata ndo alipokuwa anaishi kipindi kile, yes. Kwa hiyo ilikuwa kuna urahisi hata akitoka dukani akifanya hivi, tulikuwa tuko mtaa mmoja Baraka kipindi kile, yes. Kwa hiyo ikawa ni rahisi, na kutokana na ile hali watu walikuwa wanajua mimi ni fundi. Kuna siku alielekezwa tu kwangu, kuna dogo anakaa pale ni fundi, hajui kama mimi ni msanii, ila nikaitwa nikamsaidie pale. Ilikuwa ni gari ilikuwa imezingua, yani ile tairi. Kaenda pale tukamrekebishia. Sijawahi kufanya vile vitu, ila nikafanya tu kwa uzoefu. Kwa akazidi kuniamini na ikabidi tu tukapeana paka namba za simu, akaniambia basi dogo utakuwa unakuja kunisaidia. Nikamwambia okay, ila hakujua kama mimi naimba. Kwa mwisho wa siku nikaga pale ni kama sasa nyumbani kwamba naweza nikaenda kiwepo hivyo. Nikaa naenda kama fundi, sio msanii tena. Ila ikabidi ndo siku moja mimi nikamwambia bro, mimi lakini naimba ni 1 2 3 naimba. Unajua muda mwingine anakuwa ni mtu wa masiara nani Baraka. Kwa hiyo mimi nikamuonyesha sasa video ambayo nimefanya na Barnaba.
Ambayo ulifanya na Barnaba.
Oh bro, umefanya naye kazi? Nikamwambia nimefanya naye kazi. Bwana wewe nani akusimamia? Ndo akaniita sasa kwenye siti tukae vizuri bwana tuongee.
Hey.
Akiangalia video ni quality. Alafu mbaya zaidi, yani kilichokuja kutokea ni kwamba alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Barnaba. Unaona, sijajua alikuwa anapishana nini. Unaona, akaona ile video ghafla. Hongera sana mdogo wangu sijui nini. Unaona, nikamwambia licha hongera, mimi najua natamani sana kufanya kazi. Kwa hiyo kwanza ni pale nilijifanya kama nataka kufanya kazi kuliko mtu yoyote. Na yeye nikamwambia nilianza kukutafuta wewe kabla ya Barnaba. Ila ilitokea bahati mbaya ikawa hivyo. Kwa hiyo tukawa tunaishi kama family tayari pale, ikatokea chochote ananiita, ananiagiza hivi, yani hivyo. Nikaa ni mtu sawa kwenda sana dukani kumfuatia chochote. Akaa tena aendi. Kwa mwisho wa siku ikawa rahisi. Nikaongea na madam tukakubaliana, akasema bwana kiasi fulani, tukakubali. Tukaplani kwenda kufanya kazi kwa Shedi Clever. Shedi Clever tukazungumza naye, kubali, tukawa tumeenda kufanya kazi. Tumefanya ile kazi, tumemaliza, tumerudi, tukawa tunafanya sa appointment ya kufanya video tena. Akaniambia nenda kule kule kwa Msafiri. Kazidi kuona kabisa kwamba kumbe mtu anapambana kwa ajili yangu, kuna kila sababu ya mimi kujipambania pia kwa kile ambacho ninakiweza, yes.
Yeah, yes.
Kwa mwisho wa siku Baraka sasa kwenye video akaleta vikwazo vingi. Nikaona mbona kila kukitokea hichi kuna mtu tena anakuja anaingilia katikati analeta vikwazo.
Analeta vikwazo na wakati huo tayari mshafanya audio recording.
Tumeshafanya audio kila kitu. Na hata siku analeta vikwazo ilikuwa ni siku ndo tunatakiwa tuende location, kashakubali kila kitu na nguo kashachukuliwa, kila kitu na designer yule. Mwisho wa siku akaniambia bwana, mimi ya Mungu gari yangu haiko sawa. Kama unafanya mpango tafutie gari. Nikamwambia poa, haina shida. Mimi nikatoka pale nikaenda Tegeta kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa nimeishi Tegeta nilikuwa na uwezo wa kumwambia mtu yoyote na shida na gari akanisupport. Yes, nikamfuata jamaa mmoja alikuwa na duka la spare pale la magari. Kamuelekeza ile swala kutokana na kile nilichokuwa nimekifanya kidogo kilinifanya maisha yangu yakawa tofauti na watu washajua kabisa kwamba huyu ameingia huku. Hakuna mtu alikuwa anachukulia tofauti nani poa. Kwa yule amesema basi twende Sitabata basi tutaweka hata mafuta tutaangalia nini cha Kufanya. Mimi mwenyewe kwanza natamani nimuone huyo mshikaji, akana wish kumuona Baraka live.
Kwa ushapata support hapo.
Yes, ngaza shapata support. Kufika pale bwana Baraka akasema hiyo gari mimi siwezi kupanda ya Mungu.
Mm. Mm.
Akakataa kabisa, yani katu katu. Akasema bwana mimi siwezi kupanda.
Mm.
Nani shemeji Najima ndo akawa ametoka pale, alivyotoka kile kitu kikamdisappoint, mbona kila siku anapewa hizi lawama, akana ndo akaanza kumchana, mbona hizi lawama kila siku wewe unazo tu kila siku hivi, kwa nini usienda kumsupport?
Mm. Mm.
Mwambie atajua mwenyewe kama vipi. Nakumbuka Baraka kitu alichonijibu ananiambia kwamba nikatafute mtu wa Kigoma mwenzangu ambaye tunafanana. Akaniambia katafute muha mwenzako ambaye unafanana naye, ambaye anafanana na mimi, uende ukashuti naye.
Mm. Haikuwa kauli nzuri kweli.
Akamfuata akamwambia, bro, mimi hiyo gari yako siwezi kupanda hiyo bro.
Mm.
Mwambie akatafute gari nyingine. Jamaa unajua ameenda pale kwa happy kwamba ngoja leo nikamuone Baraka live kwamba nitakaa naye hapa na drive.
Mm.
Afa akakutana na kile kitu kikamdisappoint yule jamaa, akageuza gari pale pale.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia, Mungu nisamee sana ila hicho kitu kimendisappoint sana mtu kunidharau gari yangu.
Mm.
Akaondoka. Kwa mwisho wa siku si tukatoka pale, tukawa tumeondoka na kaka yangu kuna ni Tegeta.
Mm.
Mwisho wa siku tukawa tumekosa sasa ule mwelekeo, nikampigia bosi, bosi akazidi kupanic, kwa nini changamoto zinakuwa kuaje?
Mm.
Ikawa kuna namna.
Mm.
Traveler ndo akanipigia simu, njoo huku. Nikaenda pale kwetu studio, nilipofika pale akaniambia, saa dogo sikia, tusimpigie sister yako wala nini, tutamdisappoint yule. Unajua anatoa hela nyingi kwa ajili yako, kwa cha msingi mimi nimefanya maamuzi mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Tutoke hapa twende studio. Nataka hii verse ya Baraka tukaifute.
Mm.
Utaingiza verse yako, unakuja tunashoot. Hii ngoma ni kali, usihangaike kumforce huyu aje ashoot.
Mm.
Tukatoka pale, akawasha gari mwenyewe Traveler, tukaondoka mpaka kwa Shady Clever. Tumefika kwa Shady Clever wakati tunataka sasa kufanya tumeshafuta ile verse.
Mm.
Tumefuta ile verse, tunamaliza, anamaliza tu kufuta, Beka Flavour ndo akameingia pale studio.
Mm.
Kwa akamkuta Shady Clever kama ananungunika na laumu sana, yuko anampigia simu ili amwambie kwa nini unafanya hichi kitu.
Nampigia Baraka sasa.
Yes.
Mm.
Kwa Beka Flavour akataka kudadisi ile issue kama kuna nini, kwani kwa sababu na yeye pia sio kama family na Traveler pia.
Mm. Mm.
Akasema Baraka anazingua sana, imekuwa kwaje? Sikiliza hii ngoma amemkunjia dogo kuja kufanya video si nini. Huwezi kuamini Beka alichokifanya kwa mara ya kwanza.
Mm.
Aliniita pembeni. Mimi Beka tuliwahi kukutana tu ya Moto Band, akaja tena akanikuta pale.
Mm. Mm.
Akaniambia imekuwa kwaje? Akaniambia kuna hiki na hiki na hiki. Akaniambia sikiliza. Yani sitaki kwamba ionekane kama mimi nimejishusha, ila acha mimi kazi ili kusupport ufanye.
Mm.
Kipindi hicho kweli Beka ni wa moto.
Mm. Beka alikuwa na jina nalo.
Alikuwa ni wa moto. Yani mimi mwenyewe nikimuona hivi nashtuka, yes.
Mm.
Beka akaja pale, huwezi kuamini ile ngoma Beka amepita freestyle. Yani alikuwa na ile yani kwanza alizidi kupanic, akasema kwa nini nafanya hivi vitu kama hivi?
Mm. Mm.
Unaona? Kwa Beka Flavour akaingia vocal room, amepita freestyle mpaka amemaliza ile ngoma, tumemaliza tumesave.
Mm. Mm.
Beka Flavour akasitisha project yake aliyokuwa amekuja kufanya na manager wake pale. Ikabidi turudi kushuti na demo ya ule wimbo.
Mm.
Tumerudi tumeshuti, tumemaliza. Beka Flavour akaniambia, hamna shida, usijali, wewe kuwa na amani.
Safi. Mm.
Ikabidi ndo nikampigia sister, sasa kimechofanyika ni 1 2 3 na sasa hivi tulipofikia ni hapa.
Tuko na Beka.
Tuko na Beka kwenye wimbo.
Mm.
Serious. Ikabidi ndo akataka kuongea na Beka.
Mm.
Ikabidi akamwambia basi sawa, nitumie namba yako, mimi nitakutumia chochote.
Mm.
Kwa hiyo sijajuaga alimtumiaga shilingi ngapi. Mwisho wa siku tukawa tena family na Beka.
Mm. Mm.
Na ule wimbo ulivyotoka, Baraka alivyoona video akashtuka, kumbe unafanya video kubwa hivi.
Na Beka kweli alidharau kile kitu, afu matokeo yake akaona kitu ni kikubwa sasa.
Yes. Alizalao kwanza, yes. Na alikuwa anachukulia kwamba anaenda kufanya video ndogo, ndo akili yake ilivyomtuma vile.
Mm. Mm.
Alivyoona ndo akaanza kumind, akanitumia ma voice mengi. Unajua ungesema mapema mimi sijui nini, kwa nini hujasema?
Mm. Yaani wakati huo sasa anaanza kujutia.
Anajutia sasa, unaona.
Mm.
Kwa bahati nzuri kilichosaidia mimi ule wimbo ndo umenipeleka viral, nikawa yani umenifikisha mbali, na ule ndo wimbo ambao mimi ulinipa media tour, wimbo ambao nilifanya na Beka Flavour East Africa, nimefanya media tour, kwa kitu ambacho kilinifanya ule wimbo ukaenda, na Beka aliupambania sana.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru sana bro, namshukuru sana, aliupambania kadri alivyokuwa anaweza ule wimbo.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo
Na hapo haukuwa tena na mawasiliano na Baraka.
mawasiliano yalikuwepo kwa sababu ni jirani pale, huwezi ukakata mawasiliano hata kirahisi namna ile.
Mm. Mm.
Yes.
Mhm.
Kwa tuliendelea hivyo, bifu likawepo sasa kati yangu mimi na Baraka. Kwa ilivyokuwepo mimi na Baraka, unajua ile issue Traveler alizidi kuwa anaiongea kwa watu, unajua tayari ni mtu hayuko na watu.
Mm. Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaona Yamungu anazidi kukua kimziki kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na alifanikiwa kufanya audio na Baraka, lakini kwenye upande wa video Baraka akawa analeta changamoto zake. Hii ilikuwa ni sehemu ya 17.
Usikose sehemu ya 18, mwendelezo wa simulizi kati ya Mungu juu ya maisha yake ambayo alipitia. Na tumeona hapa sasa aliweza kuingia bifu sasa zito na Baraka the Prince. Ilikuwaje? Tutajua sehemu ambayo inaendelea. Usikose sehemu ya 18. Jina langu naitwa Robert C.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.